Ziona
Nazisikia na ni kwamba katika kipindi ambacho Yanga amepoteana ni mwaka huu.
tena saa hizi mchungaji.
Nasema hivi, katika kipindi ambacho Yanga wamepoteana ni mwaka huu. Huwezi ukamwacha mtu kama Aucho. Aucho ndio ilikuwa yeye anatusumbua watu wa Simba miaka nenda rudi. Yaani tukutana na Aucho tu. Kuna mwaka fulani nakumbuka tulifungwa 2-1.
Mchungaji sio anatafuta kona bwana mchungaji.
Ngoja nakuja. Kuna kipindi fulani wakatuambia Aucho bwana ni majeruhi. Saa 9 utakuta anapiga jaramba. Tukala 2-1. Yaani kitendo cha kumwacha Aucho sisi kwetu ni sikukuu, Aucho kuachwa. Unamchukua yule Musa kama Areti ndio aje azibe pengo la nani na Aucho. Yule ukimwangalia yule na mchezaji wa Simba huyu nani? Kagoma. Afadhali mchukue Kagoma kuliko. Unachukua jamaa amejichokea, timu ndio imesababisha timu ishike nafasi ya 4.
Sogeza ongea kwenye mic.
Nafasi ya 4 imeshika nafasi ya 4 katika kibonde, katika ile kundi ilikuwa timu yao. Na yeye akiwa ndio kiungo. Na kiungo ndio kila kitu.
Hivi mchungaji, una mwaka wangapi leo mmekuwa mnakosoa sajili za Yanga?
Mi kwenye ukweli nasema ukweli.
Na watu wanatembea.
Nasema hivi kwenye ukweli Aziz Ki nilikubali, umeona bwana, usajili kama labda Aziz Ki nani wa Aucho mimi kipindi kile nilikubali. Vitu vizuri labda nilikubali, nakwambia ukweli katika kipindi ambacho Yanga wamebugi kumwacha Aucho. Ni kama ulivyomwacha Joyce. Wamekuja kujuta baadaye. Leo hii wameleta mtu ambaye afadhali Joyce. Kwa hiyo yani mwaka huu Walichanganya sana.
Nani walivyomwacha Lomalisa?
Na leo hii tena wanaichanganya wanamchukua Zimbwe. Umeona wanapopotea? Ndio maana nakwambia hivi Simba safari hii wanafanya sajili za kisomi.
Hivi.
Na sajili zake zinazofanyika hazina mbwembwe. Mfano kama hili swala la kumtambulisha huyu Conte. Wamemtambulisha kwa sababu unajua Aucho hayupo. Na wakaitengenezea mazingira yule kama huyu jamaa ni mchezaji mkubwa, lakini sisi tunayojua kwamba ni mchezaji wa kawaida mno mno mno.
Lakini kwenye usajili wa Balla Conte, of course inawezekana Young Africans wametupa kete yao mapema kwa sababu ilikuwa ina sintofahamu na ilikuwa ina pressure kwamba bwana hela sijui imetaka irudishwe bwana, sijui upande huu.
Yeah.
Inawezekana ilikuwa ni kete ya kuwini kwanza kwamba bwana msipige sana kelele, sisi jambo tunalo.
Yeah. Yeah, kuna kitu nilikiongea Ijumaa kwamba hizi sajili zinavyokaa kuna muda unatakiwa kutengeneza business kutoka kwenye hizi sajili.
Yes.
Angalia Yanga juzi wamepost engagement walioipata kutoka tu na Moussa Balla Conte, kwa sababu huu ndo muda ambao yuko kwenye peak, yani anazungumzwa sana na ndio ilikuwa story, yani ukiingia social media utasikia hiyo, ukiwasha radio utasikia hiyo.
Na ndio ilikuwa story.
Yani hiyo ndio ilikuwa story, Moussa Balla Conte, Moussa Balla Conte. Kwa hiyo alichokifanya Yanga ni kuwin ule muda kwamba kuna engagement kubwa ambayo wanahakika nayo juu ya Moussa Balla Conte, ndio muda ambao wao wakamtambulisha Moussa Balla Conte. Kwenye issue ya quality, ubora wa Musa ama sio mchezaji bora, hiyo inategemeana na factor mbili.
Lakini sasa ngoja nikwambie, wewe unazungumzaga fact siku zote.
Factor ya kwanza
Tukubaliane kweli.
Kwa utaki fact.
Hivyo unajua nani Msajigwa leo kazungumza kitu kizito sana. Msajigwa. Yaani leo baadaye Pepsi soda baridi. Yaani iko hivi kazungumzeje?
Kasemaje?
Kasemeje? Sijaona mtu ambaye anaingia Yanga ambao atawashinda wale waliokuwepo. Ni kweli kabisa. Yanga leo kuwepo mwaka jana, mwaka ulikuwa Yanga bora sana. Kisha kuondoka Azizi. Wanazidi kupuruka hapo, anaondoka tena Aucho. Yaani una drop, unataka umlete mtu zaidi ya Aucho. Umlete mtu zaidi ya Azizi. Unarudi nyuma unamleta mtu ambaye ametumika kama Zimbwe. Unategemea atakusaidia. Ni kupotea huko.
Lakini kuna time mchungaji, kuna muda ambao unaweza kusema wana Yanga wana imani kwa sababu kuna muda ambao walimpoteza Mayele.
Yeah.
Si ndio?
Please, yeah.
Na season ambayo walimpoteza Mayele hata kwenye klabu bingwa ndo walienda mpaka robo.
Yeah.
Si ndio?
Yeah.
Wakati wanacheza na Mamelodi, si ndio?
Wanacheza mama. Yeah.
Kuna time waliwapoteza watu kama wakina Juma Shaban, si ndio?
Shaban Juma.
Wakina Bangala aliondoka kwenye timu.
Bangala Yannick.
Sasa umemtaja mtu kama Lomalisa, of course inawezekana kwenye eneo la upande wa kushoto kama wali struggle, lakini timu ilikuwa stable, hawakuathirika. Kwa hiyo hata wana Yanga saizi wao wenyewe. Azizi kaondoka, Aucho anaondoka, lakini wanaamini system kwamba tunaamini viongozi wetu watatuletea mtu au timu yetu ilivyo, hao kuondoka kwao
Na
Kasuga, ulichozungumza ni sawa.
inawezekana system ndio inaaminisha.
Tumsikilize leo alichozungumza. Unajua kazungumza vitu vizito, nyewe mmechukulia tu haraka.
Tumemuelewa Nsajigwa, yes.
Yaani kwamba hakuna mtu ambaye, yani wachezaji walioondoka, wanaoondoka. Tungebidi tupate quality ya wale zaidi. Lakini sasa tunarudi nyuma.
Lakini mfano kama hapo kuna time wakati anasajiliwa mtu kama Mudathir. Hakuna mtu ambaye aliamini kama Muda angekuwa kwenye level hii. Hata Duke Abuya miezi ya mwanzoni Alivyoanza kuingia kwenye timu, hakuna kama mtu Duke angemaliza kwenye performance ambayo alikuwa nayo dakika za mwishoni.
Yeah. Najua hapo wasikia kuna kitu, yeah.
Kuna muda timu inaweza kukupa ubora wewe mchezaji ukawa kwenye
Kuna kitu kwenye usajili. Usajili una engo ambayo ya kwanza ni kurejesha ule ubora, eh? Alafu inayofuata ni kumaintain ubora.
Ubora, ya.
Yaani baki na ule ubora wako kwanza. Walichokifanya Young Africans wako hapa, wamebaki kwanza na ule ubora wao. Inawezekana sasa hivi anatoka Khalid Aucho, lakini angalia hata maingizo yanaingia, bado anakuja kugundua kwamba team ile dimension ya team iko pale pale. Wangekuwa wamepoteza wachezaji almost watano wa kikosi cha kwanza, kidogo ungeanza kufikiria kwamba hawa watu wanaboresha wapi. Hawa wanaoingia ni kuja kuongeza nguvu kwenye ule ubora ambao wanao. Sasa hawa wanaoingia kuna muda sasa, kutokana na namna timu inavyocheza, kutokana na ule urahisi wa kuingia kwenye muundo wa timu, unakuja ujikuta hata huo una kiwango cha kawaida, una fit kwenye timu, unaondoka. Young Africans washakuwa na mchezaji kama Dickson Ambundo. The moment alikuwa akipewa nafasi ilikuwa chini ya Nasri Nabi. The moment Dickson akipewa nafasi anacheza kwa namna bonge moja la player.
Yeah.
Lakini ukimtoa Dickson Ambundo kwenye equation ya Young Africans unakuja kumuona ni mchezaji wale wa daraja fulani la wastani. Kuna muda hata wachezaji huwa wanajiadjust kulingana na muundo wa timu ulivyo. Leo hii ukisema kwamba Young Africans labda haina ubora, tutakuwa tunadanganyana. Ni moja kati ya timu ambayo imeassemble wachezaji wengi wenye ubora.
Yeah, sio kweli.
Kwa hiyo hawa wanaoingia kupata hizo exception talent kwamba mchezaji wa daraja la juu mno kutoka Afrika umlete tena leo Young Africans, kuna namna moja utahitaji kuspend kwa kiasi kikubwa. Lakini unaweza ukaspend kawaida kwa wachezaji wenye daraja la wastani. Mfano mtu kama Max Mpia Nzengeli ametoka Congo akiwa ni mchezaji wa daraja fulani lenye hadhi fulani, lakini alipokuja Young Africans leo amekuwa talk of the town kwenye ligi yetu. Kwa hiyo unachukua wachezaji ambao kwanza wanakuja ku maintain ule ubora wa kikosi chako, halafu either taratibu katikati ya msimu, kwa sababu faida ambayo Yanga anayo sio kila siku anacheza na Simba na Azam kwenye ligi. Kuna siku anacheza na kina Pamba, watu ambao Yanga anaweza akashinda mechi kwa sababu tu ameenda uwanjani. Yaani kitendo tu cha saa 8:30 ile kuwepo tu pale uwanjani, tayari unakuta ameshinda. Kwa hiyo sasa hizo mechi nyepesi ambazo huwa anazipata huwa zinawasaidia hata wachezaji wenye daraja la kawaida kujiadjust kwenye timu. Na kwa hiyo unajikuta kwamba umecheza mwezi mmoja ama miezi miwili, mmeshagandamana na wenzenu, mmetengeneza muundo wa timu ambao ni unstoppable.
Yeah, na jambo kubwa zaidi sometimes huwa tunasema ni kuwa na uti wa mgongo.
Msingi.
Ule msingi kama upo. Golini una Djigui Diarra.
Jigi.
Ukija kwa mabeki wale wakati hawana wasiwasi. Tena wale ndio wanaipa team balance pale nyuma.
Yeah.
Of course kaondoka Aucho, lakini una count na mtu kama Mudathir. Experience ya kutosha ya soka la Tanzania.
Duka Boya.
Una Max ambaye pia anaenda msimu wa tatu, si ndio?
Yeah.
Duke naye unaye. Ukienda pale juu kwenye eneo la attacking tayari kwa ubora ambao anao Mzize na experience pia ya Prince plus Pacome, unakuta hii timu tayari ina uti wa mgongo.
Na Prince.
Kwa hiyo ni kuja kupachika tu kwenye baadhi ya maeneo.
Na wote walikuwa wanaonekana wanacheza vizuri kwa sababu ya Aucho. Aucho ndio kwa kiungo wa kila kitu.
Uti wa mgongo upo bwana wa timu.
Na kuna yani kwa Aucho kutokuwepo sisi tumefurahi.
Bwana, rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said amezungumzia mapenzi yake na namna ambavyo anaheshimu ubora na professionalism aliyokuwa nayo Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Kwa sasa tunasema nahodha wa zamani wa klabu ya Simba.
Ya Simba.
Je, kauli hii ya Engineer Hersi ina cement ya kwamba Zimbwe atatua Jangwani?
Mimi sijui, nasikia Yanga wanasajili sajili. Mimi mwenyewe sijui, na sijui. Mimi kwa kweli namshangaa yule hali, sijui mara anasema hivi. Mimi kwa kweli sijui. Nitakwambia nimekutana naye tu ofisini, mimi nikajua sijui nani, tukapiga naye picha, simjui. Shabalala mimi nampenda sana, nitakwambia ni kweli. Is my, I can say one of the best left back in the country. Nampenda sana Shabalala. Top top talent, very professional. Na niseme tu kama kuna mchezaji ambaye nampenda anacheza left back kwenye nchi ni Shabalala.
Yes, hiyo ni Engineer Hersi Said akisema moja kati ya wachezaji wanaocheza beki upande wa kushoto anayempenda nchi hii basi ni Mohamed Hussein almaarufu kama Shabalala. Tunapata mapumziko, tukirejea kauli hii ina maana gani kwenye tetesi za usajili za Zimbwe kwenda kujiunga na klabu ya Young Africans, lakini pia ukirudi kwenye andiko la Ahmed Ally wakati anazungumza kwamba Simba imefanya maamuzi sahihi kuachana na Zimbwe, huku akisema japokuwa anaenda kwa majirani. Je, kwenye orodha ya saba Zimbwe yupo? Usitoke. Baki nasi, hii ni Kipenga Extra.